Juu ya kujikinga na kuchukua tahadhari ya ugonjwa huu wa COVID-19 uliosababishwa na virusi vya corona. Na mimi nilikubali kuitikia wito wako Sheikh, nikasema nitashiriki nanyi, lakini pia nikaenda mbali zaidi kwa kushirikiana na wewe, tukaomba wenzetu wa jiji watupatie mtaalamu ili tuitumie siku yetu vizuri, na hasa kusikia kwa wataalamu wetu wa afya namna bora ya kuweza kufanya katika mazingira haya kwetu. Lakini nichukue fursa hii kukushukuru sana Sheikh wa mkoa kwa maono yako na utayari wako wa kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba jamii yetu yote kwa ujumla wanapata fursa ya kupata elimu hii kupitia viongozi wa dini. Ninyi ni kama viongozi wa serikali walivyo, mmetapakaa katika maeneo yote kuanzia chini mpaka juu. Imani yetu ni kwamba asilimia kubwa ya watu sasa, hasa waamini wa dini ya Kiislamu, watapata nafasi ya kuelewa vizuri kupitia nasaha zenu, kupitia mafundisho yenu. Na ndio makusudi mazima ya mkusanyiko huu. Nitoe rai kuendelea kuwaomba viongozi wote wa dini kushirikiana na serikali katika kuielimisha jamii yetu juu ya janga hili liloikumba dunia yetu na kuendelea kushauri katika tahadhari na namna mbalimbali ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu. Ninyi leo mkoa wa Dodoma mmeonyesha mfano. Sijaona maeneo mengi hili jambo likifanyika, lakini ninyi leo mmekuwa watu wa kwanza wa mfano wa namna nzuri ya kupeleka elimu hii. Niendelee kuwaomba viongozi wangu wa dini ambao mpo hapa, tuungane mkono na serikali na tufuate maelekezo kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo, lakini wataalamu wa afya wametoa maelekezo, wote kwa pamoja wametoa maelekezo namna bora ya kuweza kujikinga na maambukizi ya maradhi haya. Ndugu zangu viongozi wa dini, sisi tuna nafasi kubwa sana katika jamii yetu. Nafasi yetu kubwa itasaidia sana kufikisha ujumbe kirahisi, na ndio maana nimefarijika juu ya jambo hili kufanyika siku ya leo. Nimalizie mazungumzo yangu mafupi kabisa kukushukuru sana mtaalamu kutoka jiji kwa maelezo mazuri na mengine hata mimi umenifunua hapa katika utaalamu ambao umeutoa. Nikuombe mtaalamu, mtumie nafasi ya redio zetu za ndani kuendelea kuelimisha jamii. Sio wote waliopata nafasi ya kuyasikia ambao umeyasema kwa viongozi wa dini, lakini tumieni redio za ndani kuelimisha jamii wafahamu haya yote ambao wameyasema hapa leo. Baada ya kuyasema haya, Sheikh wa mkoa, nawashukuruni sana.